Ni ukweli usiopingika kuwa ili taifa liweze kupiga hatua kimaendeleo, ukusanyaji wa mapato kupitia kodi mbalimbali ni jambo la lazima. Wilaya ya Mbeya ni miongoni mwa halmashauri mkoani Mbeya ambayo kwa 70% ya mapato yake yanatokana na kodi ya mazao mbalimbali. Katika kikao maalum cha kamati ya ushauri ya maendeleo ya wilaya ya Mbeya kimebaini kuwa mapato mengi ya halmashauri yanapotea kutokana na uwepo wa changamoto za barabara.
Tuna barabara ya Isionje Kikondo, barabara ya Mbalizi kwenda Shigamba, ya Mbalizi kwenda Makongorosi. Hizi barabara zote kwa sasa hivi, mwenyekiti, zinahitaji ziwe za lami kutokana, ukiangalia kama wenzetu wametukumbuka kwamba huku ndio kwenye mazao, huku ndio kwenye kilimo.
Lakini vile vile kuanzia Izumbwe kwenda Horongo, hali ya barabara nazo sio nzuri.
Watendaji wa vijiji na kata ndio wamepewa jukumu la kukusanya mapato katika sehemu zao. Je, wanazitazamaje changamoto hizo?
Kwa kweli changamoto zilizopo katika ukusanyaji wa mapato, tuna tatizo kidogo katika vifaa vya kukusanyia mapato. Kwa maana hiyo posi zipo chache, hazitoshelezi mahitaji.
Ili uweze kutoza ushuru, lazima kitu kinachosafirisha mazao kifike eneo husika. Ina maana kwamba kama ni gari limeshindwa kufika eneo husika, basi kukusanya ushuru huwezi, kwa sababu itabidi ule mnunuzi au wakulima aanze kubeba gunia moja moja na bodaboda mpaka eneo ambalo atakuwa amefaulisha.
Ni uchache wa mashine za kukusanyia mapato, mashine za POS, lakini pia kitu kingine ni changamoto ya barabara.
Amerikiori Kuruizila ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo.
Vipaumbele nilivyosema tutavitekeleza, tutakamilisha, halafu tutaendelea na hatua zingine vikiwemo vituo vya afya na kadhalika.
Lakini pamoja na changamoto hizo, nini rai ya serikali kwa halmashauri hiyo katika kuongeza mapato?
Mheshimiwa Rais anataka awamu hii iwe awamu ambayo ni tofauti na awamu zilizopita. Maana yake ni kwamba hapa kazi tu. Hatuwezi kuwa na bajeti ambayo isiyotekelezeka. Wakati mwingine tunakuwa na bajeti ya vitu vingi ambavyo havitekelezeki.
Katika mwaka wa fedha 2018/19, halmashauri ya wilaya ya Mbeya inakusudia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 59.2 katika shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya halmashauri hiyo.